Ndani ya siku 16 ndio tunakumbushana kwamba mnatukosea hapa, kuwa tukio limetokea, limekupata wewe au limempata mtoto wako, tumalize kwa pamoja, ili yule aliyefanya tukio kosa lile, basi jamii itambue haki imechukuliwa, haki imetendeka, sio imefanyika tu, haki ionekane imetendeka. Kafungwa miaka yake 30, miaka 20, ni mtoto kapigwa viboko, ni mtoto kapewa adhabu fulani. Ndivyo inavyotakiwa ndani ya siku 16 jamii itambue hicho. Lakini sasa kipindi hiki ndio tumewaambia katika siku 16 kwamba mnatukosea hapa.
Ndio.
Unapokuja kulalamika, hakikisha umeenda bega kwa bega na mpelelezi, mmeingia mahakamani, umetoa ushahidi, uje msaliti mpelelezi, umetoa taarifa au umetoa ushahidi kama ulivyomueleza. Lakini kitendo cha kufika mahakamani unasema unajua alinibaka sio huyu, nilimfananisha na hali mara ya kwanza umemtaja ndio huyu. Tumeenda hospitali, tumekupima, umesimama na mama yako pale, tumethibitisha, daktari akathibitisha kabisa, na mtumiwa inawezekana labda amekiri kabisa, au mazingira aliyoeleza mtumiwa yamewiana na taarifa yako. Inakuwaje mahakamani unafika unasema unajua bwana, nilimfananisha kwa mweusi kama huyu, lakini sasa huyu amekuwa mrefu sana. Kumbe tayari kuna fungu umepewa. Unaona kama lile linakufaidisha kwa muda mfupi. Lile ni muda mfupi kwa sababu yule atazoea. Next time atajua kumbe nipange furushi hili, nikapiga tukio sehemu fulani. Akija nikishapelekwa polisi natulia, akienda mahakamani na agawia hawa, kesi inaisha. Tuache kufanya biashara kwenye uhalifu. Tuache kufanya biashara. Unapofanyiwa tukio basi enda moja kwa moja, ile dhambi isikuguse wewe, maana kumtetea mhalifu ile dhambi nayo inakupata, haitakuacha salama. Kwenye maadhimisho ya siku 16 mwaka huu tumetembelea vituo, na ndio utaratibu huwa ndani ya maadhimisho ya siku 16 huwa tunatoa sadaka kuonyesha si jamii ni familia zetu. Kwa hiyo tulienda katika kituo cha Bethania, ni kituo cha kulelea watoto yatima na watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Kwa hiyo tulijiandaa kwa namna Mungu ambavyo ametujalia, tuliwapatia sadaka zetu wale watoto, na tuliona baraka ya Mungu anavyotujalia kupitia sadaka zile ambazo tunazitoa kwa wale watoto.
Ndio. Okay.
Si hivyo tu, pia tulifika na kituo cha Kemondo, ni kata ya Kemondo.
Ndio.
Tukaongea na wafanyabiashara wa pale sokoni. Tukawaeleza maana ya ukatili, namna gani tushirikiane, jinsi ya kupambana na ukatili. Na walikuwa ni wengi sana. Kwa tunaamini elimu imefika kwa upana wake. Kazi ni jamii kuitekeleza.
Ndio.
Maana elimu ni moja, wapokeaji ni wengine na utekelezaji ni mwingine. Ni sana makanisani. Kila Jumapili tunaenda tunaambiwa dhambi mbaya, dhambi mbaya. Jumapili ikifika tunarudi tena. Kwa sisi hatuchoki. Tutawaambia, tutawaambia, tutawaambia. Nafikiri jamii na mtazamo wake, lakini dawati hatuko katika kupeleka mahakamani tu.
Ndio.
Dawati tumesimama kama washauri pia katika migogoro ya kifamilia. Kuna kesi zinakuja pale, sio kila kesi utapeleka mahakamani. Kuna kesi ambayo unatakiwa utumie busara. Mtu anakuja ni kamgogoro kadogo tu kuchaniana kifungo cha shati. Hiyo uweze kupeleka mahakamani. Unakaa kama mzazi wa pande zote mbili. Sisi tunajiita, huwa tuna kauli kamoja tunasema sisi ni wakwe wa jamii. Kwa tunasimama kama wakwe wa jamii pande zote mbili kushauri. Kama ni mgogoro wa ndoa tunawashauri. Na tunamshukuru Mungu familia nyingi zinakaa sawa kupitia ushauri. Kwa sio kila kesi utapeleka mahakamani ambayo inafika dawati. Lakini ikiwa na matirio ya jinai lazima ifike mahakamani. Kuna tofauti kati ya kesi na mgogoro. Migogoro tunasolve. Sisi hatuko tayari kuona ndoa zinaparaganyika. Kwa sababu miongoni mwa matukio ya ukatili hasa kwa watoto ni migogoro ya ndoa. Kwa sisi tunasimama kwenye ndoa, watu wakae pamoja ili walee watoto wao pamoja. Wasiache mtoto baba alee wawili, mama alee mmoja. No, hatutaki kitu kama hiko. Tunapenda kuona baba na mama wanalea kwa pamoja, tukimaanisha kwamba wakilea kwa pamoja sauti ya baba ina nguvu ndani ya nyumba. Naweza nikasema ni sahihi au si sahihi, kwa sababu mwisho wa mwaka kwanza kuna vitu vingi. Kwanza kabisa ni vikoba vingi vinavunjwa.
Yaani.
Kwa sasa ile harakati ya kuvunja vikoba, kuna busara huwa inashuka ya wanandoa. Kwa mama kavunja kikoba chake, anaona ile kale kamzigo kale kamvunjo kale ni kakubwa. Kwa hiyo anaamini kale kamvunjo kale kakikoba alikopewa kale kana uwezo wa kumfanya aishi.
Bila baba.
Ndio.
Kwa kiburi, yeah.
Kwa hiyo kanampa kiburi.
Kwa kiburi kinaongezeka pale.
Mm.
Ndio.
Kwa baba ni nani? Lakini akumbuke wakati wanaanza kukusanya kale kikoba, huwa wako pamoja. Baba anahangaika huku anampa apeleke.
Mm.
Mama anahangaika naye anampa apeleke.
Mm.
Kwenye kuvunja kunaleta shida.
Ndio.
Kwa wakishaanza kuhitilafiana pale, mama anapoondoka na lile fuba, tayari baba anachukua maamuzi magumu.
Mm. Ndio.
Mama akiondoka kunawezekana wakapigana.
Mm.
Kunawezekana wakaweka mtafaruku. Au kama baba ndo kapokea kile kimkoba, akaamua kupeleka kwa mchepuko, lazima mgogoro uanze hapo.
Mm.
Kwa pale lazima ndani ya Disemba mpaka mwezi wa 3 hapa kunakuwa na ugomvi mkubwa kuhusu vikoba.
Mm. Mm.
Kwa sababu kuna mwingine atasema hichi kikoba tulikuwa tukivunja tulipe ada ya watoto Januari.
Ndio.
Mwingine anasema hichi kikoba nilipanga ninunue TV. Mimi nilipanga nika nani sijui niende kwenye nini mjibulo.
Mm.
Mm.
Kwa mwisho wa siku inapelekea nini mgogoro kuongezeka.
Mm.
Japokuwa uzuri ninachowapendea wananchi wa huku si wanawake tu, mpaka wanaume.
Mm. Mm.
Akiona kuna mazingira ya mgogoro aina hiyo, wanakuja dawati moja kwa moja. Na sisi wakitufikia tunachofanya ni nini?
Mm.
Tunawaita. Tunasimama kama wazazi wa kwawa.
Mm.
Hatujali umri, tunaangalia taaluma.
Ndio.
Tunasimama kama wazazi, tunawaweka sawa. Tunaweza madhara ya mgogoro wao, madhara ya kuona kuwa kile kidogo alichokipata au kikubwa alichokipata katika mgawanyo kisimpe kiburi. Kwa sababu mwisho wa siku aathiriki yeye, wanaoathirika ni wale watoto. Niweke clear hii kwamba haimaanishi kwamba kikoba kinapovunjwa lazima wagawane.
Mm. Mm.
Na naamini hakuna mwanamke ambaye atawekeza pesa kwa ajili ya manufaa yake binafsi. Anawekeza kwa manufaa ya familia.
Mhm. Mm.
Na haimaanishi kwamba kile kikoba anatakiwa ampe baba yeye akafanyie starehe. Anamaanisha akivunja kuna kitu atafanya cha maendeleo ya familia.
Ndio.
Kwa sisi inapotokea scenario kama hiyo, kwa baba anasema wamegawana, wamevunja kikoba hajanigaia.
Mm. Mm.
Akija kwetu kulalamika kwa scenario kama hiyo, lazima tumuulize mama aliweka kikoba kwa malengo ya familia.
Ndio. Mm.
Kwa baba, amini huyu ni mke wako. Kama ni mke wako, anapovunja kikoba anafanya maendeleo ya familia, afanye maendeleo yake binafsi.
Mm.
Akinunua kochi ni la familia, akilipa ada akamlipia mtoto wa kwenu wote.
Mtoto. Naam.
Mm.
Naam.
Umeona?
Mm.
Kwa lazima jamii itambue kwamba sio kila kikoba kinapovunjwa mgawane. Kwanza mkigawana, sikia mtu atafanya mambo yake.
Eh, kweli.
Mm.
Na kunawezekana mtu akafanya mambo ya starehe, asifanye mambo ya maendeleo. Watu washauri, mnapovunja vikoba, yale malengo mliofanya muunde kikoba yatimizeni. Kwa sababu hakuna mtu anasema nikivunja kikoba naenda kwa mganga.
Mm.
Nikivunja kikoba hii hela nitaenda kutafuta mume wa pili au mke wa pili. No, kila mtu anaweka kwa malengo.
Mm.
Kwa mwisho wa mwaka tukivunja tutaongeza huu msingi. Tutapandisha kwa ukuta, tumechoka kupanga, tutalipa ada ya mtoto, mimi nitalipa madaftari, wewe kule unakukusanyaga nawe utalipa hiki. Na mimi wanaweka vikoba kwa malengo, hawaweki vikoba bila malengo.
Mm.
Wanawake wana akili pia.